Pamoja na mchungaji wa kanisa hili, viongozi wa kanisa hili, waumini wote na kikundi cha sifa ambacho kwa hakika naona Bwana anazidi kutenda. Nachukua nafasi kusema asanteni sana na kuwashukuru kwa ajili ya kuacha kazi zenu ili mkaje katika ibada hii, tuende pamoja kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jina langu ni Charles Ezekiel Okumu, lakini si yule Ezekiel wa Majaoni, yule Ezekiel wa Busia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukaniconfuse ukasema mimi ni yule Ezekiel wa Majaoni, huyu ni Ezekiel wa Busia. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimeoa, niko na mke na watoto wengi sana. Praise God. Kama ki Mungu amenibariki malika na watoto, niko na watoto wanne wa kike, mke wangu akiwa firstborn. Hallelujah. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huo. Niko hapa kwa neema Mwenyezi Mungu na nafurahia kuwa katika nyumba hii. Maana nimelelewa hapa, nimezaliwa hapa na baba yangu Pastor Reverend Kenneth Lukiri pamoja na mama Melab. Wamenikuza katika njia ya kiroho, wakanieka umbali huu nimefika. Ninapofika mahali hapa mimi hujivunia na husikia vyema sana ninapohudumu chini ya uwepo wao na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sijatoka kule nyumbani, nimesafiri kutoka na Mombasa. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu niko kule Mombasa kwa ajili ya masomo katika chuo cha Biblia. Niliposafiri kutoka kule siku ya Ijumaa nikafika Nairobi jana. Sijafika kule nyumbani, lakini tumewasiliana na mke wangu na familia yangu. Wakasema ya kwamba anapoingia katika nyumba ya Bwana niwape salamu. Mmezipokea? Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu ambaye anaitwa Victoria Anyango. Ni wa kike si wa kiume. Bwana asifiwe. Najua mnaweza shangaa mseme mambo yamebadilika. Wangu ni wa kike. Amesema niwasalimie na mzidi kumwombea kwa wakati mgumu huo anaopitia, maana alipoteza baba yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ametuweka umbali huu tumefika, na kwa sababu wewe na mimi wakubali ukijua kwamba Kristo ndio mwokozi wa maisha yako, ndipo siku ya leo nataka tushiriki neno la Bwana kutoka katika Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ni ya 12 kuanzia mstari mdogo wa 35 hadi 48. Injili ya Luka Mtakatifu, Injili jinsi ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ni ya 12 kuanzia mstari wa 35 hadi 48. Lakini kabla sijaingia katika Injili ya Marko Mtakatifu, aliyenitangulia jinsi Yohana alivyotangulia Yesu Kristo kwa ajili ya kutengeneza njia, alitupa Injili ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu 12. Na pale kulikuwa na maneno ambayo yalikuwa kuvutia na kutuweka katika njia inayostahili. Zile njia ambazo zinaepukika na mapepo ambayo yanataka kutawala maisha yetu na mawazo yetu. Lakini alituambia kwamba sisi tuna uwezo wa kutamalaki, kuna uwezo wa kubadilisha maisha yetu, transforming our life to Christian life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika hayo maneno yamenijenga na yakaniweka ya kwamba tunaishi katika kubadilika. Jinsi katika ministry hii ilivyoanza na wakati huu umefika, kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mchungaji akisema ya kwamba mimi ni mmoja wa Kristo hawa, wengine wakashangaa. Lakini kwa hakika tulianza. Safari ilikuwa ndefu na safari ilikuwa mzuri, na umbali huu Mwenyezi Mungu ametufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo wetu ulikuwa mwanzo wa baraka, kwa sababu sisi baada ya ibada tulikuwa tunakunywa chai. Hallelujah. Praise God. Si bado iko? Na mkate ulikuwa umepakwa Blue Band. Tulikuwa tunang'ara jinsi tulivyo. Hata kitambi nilikuwa nimeanza kutoa, lakini vile nilitoka ikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tuangalie Injili ya Luka Mtakatifu. Na haya maneno Luka alikuwa anajaribu kutuambia kupitia Luka Mtakatifu 12:35 Hadi 48. Nijue ya kwamba nyinyi nyote mmesoma, lakini nikakumbuka kuna wale watoto wadogo tukitumia kimombo zaidi hawataelewa, lakini wamekuja katika ibada. Ndipo nikaomba ya kwamba acheni katumia Kiswahili ili kila mtu angalau apate sehemu ya Luka Mtakatifu 12:35 nasema hivi: viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Enyi iweni kama watu wanaongojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwabarikisha, kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Petero akamwambia, Bwana, methali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake ataweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume na kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyoidhani, saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kuwekea kifungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, asiyojiweka tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya asiyostahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa na vingi, kwake huyo atatwikwa vingi. Na aliyewekea amani vitu vingi, kwake huyo atataka na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Luka Mtakatifu alivyokuwa akizungumzia wanafunzi wake, aliangalia jinsi hali watoto wake walivyokuwa wakiishi. Na hiyo siku ya leo Luka Mtakatifu walivyokuja, nataka kuja na mada ya kusema ya kwamba kuwa tayari wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kuwa tayari wakati wote. Kitabu cha Luka Mtakatifu alikuwa mwanzilishi ambaye aliandika Injili moja katika Agano la Biblia, Agano Jipya la Biblia. Injili yake Luka Mtakatifu ilithamaniwa Ukristo wingi kwa sababu alitoa maelezo kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi wa Luka Mtakatifu alikuwa anatoa maelezo ya kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tunavyosoma na kuyaleta katika maisha ambayo tunayoishi, ya kwamba kama Yesu aliishi maisha yale, sisi wana wake na watumishi wake tutaishi maisha yapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunaomba ya kwamba kuhusu maisha ya Kristo pamoja na miujiza yake, alifundisha watoto wake safari ya Yesu na huduma ya Yesu Kristo.
Luka Mtakatifu alikuwa anaashiria na kutoa kwa wanafunzi wake ili kuelewa zaidi wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu maisha ya Luka Mtakatifu mwenyewe, nazungumzia yule Luka ambaye aliandika Injili ya Kristo. Yeye mwenyewe kuhusu maisha yake alikuwa mwanafunzi wa mtume wa Paulo na mwandishi wa vitabu za Agano Jipya, Luka Mtakatifu na kitabu cha Matendo ya Mitume. Mahali pale tuliona wasilishi wa kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mtume, Luka Mtakatifu alitupatia mwelekeo. Praise God. Ndivyo tunaona siku ya leo tumekuja kwa ajili ya maandishi na maandiko yale Luka Mtakatifu aliyozungumzia habari njema ya Yesu Kristo kupitia katika Matendo ya Mtume na mwasilishi wa kanisa. Pamoja na injili hiyo, kitabu cha Matendo ya Mtume, Injili ya Luka inaanza kwa kueleza kwamba huku alifanya utafiti na kina kuhusu maisha ya Yesu Kristo, aliamua kuandika injili hii kutoa maelezo sahihi ya watu kufahamu ukweli kuhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine walikuwa wanasikia tu huyu ni Yesu Kristo. Maana kwa wengine walisikia kwa vitendo. Maana kwa wengine waliona na hawakumfahamu. Lakini Luka Mtakatifu alivyokuja na maandiko kuthibitisha yale Kristo aliyoyatenda na yale aliyotaka sisi wana wake na watoto wake tuendelee kuishi, kutazama miujiza ya Kristo na maisha yale Yesu Kristo alivyokuwa anatupenda sisi, ili tubidi sisi na tupasa, ili tuungane pamoja tuendelee kumwabudu Kristo maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawahimiza ya kwamba ndugu zangu, usione ya kwamba mahali uko mahali mustahili, uko mahali panapostahili. Lakini tukiangalia pale katika fungu ambalo tumesomewa, tukiangalia pale mahali tumesomewa Luka Mtakatifu 12:35 hadi 48, katika kifungu hiki cha Biblia Yesu anatoa mfano wa mtumishi mmoja ambaye anaendelea kumsimamia nyumba ya bwana wake. Praise God. Mimi na wewe ndivyo Yesu anavyozungumzia, ambao tumechukua nafasi hii ya kusimamia katika nyumba hii ya Bwana. Na tunapokuwa katika nyumba hii, ni mambo yapi ambayo tunayatenda yanayofurahisha wengine kwa ajili ya kuja kuabudu pamoja na kwa ajili ya nyumba ya Bwana ikasimame. Yesu anatumia mfano wa kufundisha juu ya umuhimu wa kuwa tayari na uaminifu katika kumtumikia Mungu. Ndivyo mwanzo nilikwambia pale, anasema ya kwamba kuwa tayari wakati wowote. Praise God. Lakini sisi kila mara Wakristo lazima tuwe na visababu vya kujipa katika maisha yetu. Mambo yasipoenda vile tunapotarajia, tuna visababu za kujipa katika kusema ya kwamba hajaenda vyema kwa sababu ya hili na hili. Lakini nakwambia ndugu yangu, tushangalie yale mambo yanayotuvuta nyuma, yatukose kuwa tayari katika kumpokea huyo Kristo, yatukose kuwa tayari katika kukaa nyumba ya Bwana ili tukashirikiane pamoja na upendo na uaminifu. Ndipo akatuhimiza ya kwamba tuwe tayari na tuwe waaminifu. Kwa hakika atakapokuja akatupate kama tuko tayari. Kwa hamu ya kuwa Mungu atawabariki watoto wake na kuwatumikia kwa uaminifu na kweli, ili tu unapokiri na kinywa chako, unapojiachilia ndani ya nafsi yako ya kwamba Kristo unayemtumikia ni Kristo wa kweli, na Kristo unayemtumikia natarajia mambo mema na mazuri kutoka kwake. Lakini kila mara ambapo inapoenda vile hatarajii, tunaacha kumwamini Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tunatafuta njia za mkato, tunatafuta njia zile ambao hazileti utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ya kwa sababu gani? Labda wakati wa Kristo haujafika, na sisi tunaona ya kwamba amechelewa. God's time is the best, na huwa achelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wa asubuhi alisema ya kwamba kuna wale wanaamua kwenda katika waganga ili wakaganguliwe. Kuna wale ambao wanaamua kuweka mawazo yasiyofaa. Ni kwa sababu gani? Tumekosa kuwa waaminifu katika Ukristo ambao tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka Ukristo wetu na Bwana asifiwe katika nyuso zetu, lakini ndani ya moyo wetu hakuna Bwana Yesu asifiwe.
Tumeweka wokovu wetu katika mabano. Tunapotembea tunasoma tunaona ya kwamba tumeokoka kwa mdomo, lakini vitendo havileti. Jiuliza mwenzako, matendo yako yanaambatana na Ukristo wako? Usimwogope, ni Kristo anauliza anapokuchukia, lakini habari ameipokea. Praise God. Ni kwa sababu gani? Tumeweka hali zetu katika ubinafsi wetu, tumeacha kuachilia hali zetu katika Kristo. Lakini tunapomwachilia yote kwa Kristo, kwa sababu ametuhimiza ya kwamba tunapokuwa waaminifu kwake, yeye ako tayari kutubariki. Praise God. Wewe uaminifu wako unaweka wapi? Kuna wengine hata tunaishi kwa nyumba kama bwana, bibi na bwana, na hatuaminiani. Praise God. Unapokuja kanisani unaomba Bwana Yesu asifiwe. Yupi? Praise God. Wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na rafiki yako hamuaminiani, lakini unapofika kanisani siku ya Jumapili unasema Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lakini ishara ya watu kama hao huwa wasemi Bwana Yesu asifiwe, wanasema Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka kujua kwamba huyu ndugu ama dada amepitia machangamoto zilizoleta utukufu ndani ya Mwenyezi Mungu, unapokutana naye katika njia, ataka Bwana asifiwe. Tafadhali mwambie, muombe. Bwana yupi asifiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye tu ndiye mwokozi wetu, na yeye tu ndiye anatupatia njia mwafaka ambayo itatufanya sisi tukaishi katika njia inayostahili. Kuwa tayari wakati wowote. Kwanza, kuwa tayari kwa njia vipi? Yesu anawataka wanafunzi wake kuwa tayari kwa kurudi kwake wakati wowote. Anawatakia kuwa macho, anataka wakuwe macho na kuwa tayari, kwa sababu hawajui saa na wakati atakaporudi. Ndipo nakuhimiza ya kwamba unapofanya huduma ya Mwenyezi Mungu, unapokaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, fanya na moyo wako wote. Praise God. Toa moyo wako wote unapomwambia Mwenyezi Mungu, imba kama hautaimba jana, kwa sababu unajitayarisha, na ametuambia ya kwamba tuwe tayari, kwa sababu atakuja siku ambayo hatufahamu. Kwa hivyo ile huduma unayofanya kanisani, ile huduma unayofanya mtaani, ile huduma unayofanya pale mahali pa kazi, fanya na moyo wako wote kwa ajili ya, kwa sababu gani? Unatayarisha kuja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutalielekezwa, tutachaguliwa kulingana na matendo yetu. Kile utakavyofanya utalipwa ni hayo tu utakapolipwa. Ukiwa dereva wa pikipiki, unalipanga mshahara wa dereva wa gari. Ukiwa manager, unalipanga mshahara wa kashia. Unalipanga kulingana na matendo ya. Kwa hivyo anatuhimiza ya kwamba tuweni tayari katika jambo tunalofanya kama wanafunzi wake, kwa sababu hatujui wakati na masaa atakapokuja, lakini kwa sababu ametuelekeza na kutupatia nuru ili tujiandae katika maisha tunayoishi. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuona ya kwamba huyu ndugu ama huyu dada anahitaji mwenzake kwa ajili ya huduma hii ikasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakuja katika kanisa hii kuangalia kwamba hii huduma ni ya Reverend Ken. Hapana, huduma ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ako pale kwa ajili ya kutuongoza, ako pale kwa ajili ya kutupatia mwelekeo, na sisi tunafaa tushikane pamoja ili kanisa la Kristo likainuliwe na tubarikiwe pamoja. Kwa hivyo unaoitenda, unaofanya, yale unayotoa, yale unayohudumia katika kanisa hili, usiangalie mwanadamu, bali angalia Kristo katika maisha yako. Fanya ukiwa na imani ya kwamba ni Kristo amenituma. Fanya ukiwa ya kwamba huduma unayoifanya si ya mtu binafsi, bali huduma ni ya Mungu ambaye anatupa uwezo na nguvu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni fadhili. Yesu anasisitiza muhimu wa kuwa mwaminifu na uaminifu katika kutunza nyumba ya Bwana. Akasema kuwa heri watumishi wale ambao Yesu anawakuta wakitenda hivyo atakapokuja kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Yule wakati Yesu atakaporudi atakupata ukiwa wapi? Maana hajatuambia saa. Atakupata kwa mganga ama atakupata kanisani. Atakupata ukinua jina lake ama atakupata kuisifu miungu zingine. Anakuambia kwamba ndugu yangu, fadhili zake ni za milele, neema yake juu ya maishani mwetu. Anakuambia kwamba wewe kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni umbali huo umefika, si kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kijua kwamba maisha unayoishi Maisha ambayo unayoona ya kwamba hayafai yanafaa machoni pa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, kubali jinsi ulivyo. Kuna yule anatamani kuwa vile ulivyo, lakini ni Mungu amekuweka jinsi ulivyo. Kwa hivyo anatuhimiza ya kwamba tuwe katika ile hali ya kujua ya kwamba yeye ako na sisi na yeye anataka sisi tuendelee kuwa waaminifu katika huduma yake, tukiwa waaminifu katika maisha ambayo tunaoishi. Kuwa mwaminifu katika ndoa yako, kuwa mwaminifu katika ule uhusiano ambao unapanga ya kwamba mimi nitamuoa dada. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Si ati najisifu, lakini nataka kuambia hivi. Kabla sijaoa tulikuwa na uhusiano na mke wangu zaidi ya miaka 7. Praise God. Tulianza 2021 tukaoana, tulianza 2001 tukaoana 2007. Hallelujah. Si kwamba tulikuwa tujakosana, tulikuwa tunakosana, lakini tuliweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Hilo jambo ambalo uliona ya kwamba hazistahili, hilo jambo unaona kwamba ni gumu ndani ya maisha yako, nakwambia dada yangu, weka uaminifu kwa Kristo na atasimama na wewe. Hasa huu wakati wa Krismasi. Kwa hakika naomba ya kwamba hapa najua mambo yatakuwa sawa. Kuanzia tarehe 10 nimeambiwa na viwanda vya kutengeneza nguo hakuna nguo ya Christmas kwa sababu nawatayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kuanzia tarehe 10 hakuna nguo ya Christmas. Mara kila mara inafika wakati nyumba zetu, watoto wetu, waume zetu tunakosana kwa sababu nguo ya Christmas. Tutembea sokoni tunafuta nguo ya Christmas. Praise God. Siku moja nikiwa kijana barubaru kama sijaoa, mke wangu alinipeleka sokoni kutafuta, tukatembea. Nikamwambia sitakununulia kwa sababu sijaona nguo ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine yanakuja katika maisha yako kutenganisha uhusiano wako na Kristo. Vitu vidogo vidogo epukana nazo. Hebu jiangalie leo jinsi ulivyo. Kila mtu ako smart. Everybody is smart. Na umevaa Sunday be? Mbona hujatafuta nguo ya Sunday? Ni kwa sababu wewe uhusiano wako na Kristo ulikubali kujua kwamba neema yake inanitosha, naenda nyumba yake jinsi nilivyo. Praise God. Na akasema katika Mathayo kuna 1:28 ya kwamba njooni kwangu enyi nyote mlemao na mizigo, nami nitawapumzisha. Hayo maneno madogo unayoweka ni mzigo, yalete mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu atazidi kutatua. Ndivyo nakwambia kwamba msimu huu tukae katika njia inayostahili, tukae katika njia ya kupendana, tukae katika njia ya Ukristo, ili tukaone kanisa la Bwana linainuliwa. The church is the body of Christ. And so we, me and you, to maintain the body of Christ by living a righteous life. Kuishi maisha ambayo yanampendeza, kuishi yale maisha ambayo yanavutia wengine. Kwa hakika wacha watu watoe ushuhuda kwako unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wa kuangalia kwamba wewe maisha unaoishi yanavutia. Wacha kwamba watu wa kuangalia maisha unaoishi ya kwamba Kristo anatawala maisha yako. Wacha watoe habari njema ndani ya maisha yako. Wacha wakapokee habari njema ya kuwaleta mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu matendo unayopatia, lakini sio ya kwamba kikwazo ya kuzuia watoto wa Mungu wasije kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ya kwamba wewe unakuwa kikwazo na haujui. Kila mara unafika wakati wa kuchota maji pale kwa plot, kuna jina labda umepewa na haujui. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, kuna jina unaweza kuwa umepewa lakini haujui hilo jina linaleta utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Jiangalie, jichunguze katika njia zako. Maombolezi 3:44 hadi 42. Maneno ya Yeremia anaambia ya kwamba tujichunguze ndani ya mioyo zetu, tujichunguze sisi wenyewe. Hajasema ya kwamba mchunguze jirani yako, anasema ya kwamba wewe jichunguze kisha umkamrudie Kristo. Jiangalie wewe jinsi ulivyo. Jiite mkutano katika maisha ambayo unaoishi. Jiishe mkutano katika maisha ambayo unayotembea, ya kwamba kwa hakika yanampendeza Kristo. Kwa hakika yanaleta utukufu katika mbele ya Mwenyezi Mungu, ili watu wengine wakapata kubarikiwa na kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wamtumainio Bwana, Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wewe umemtumainia nani? Tumaini lako umeweka kwa nani? Mawazo yako umeweka kwa nani? Wapi umeweka tumaini lako, dada yangu, ndugu yangu? Kwa Kristo aliteswa akasulubiwa kwa ajili ya mimi na wewe tukapokea uponyaji. Lakini tunaacha njia zake. Tunaacha katika kutembea katika njia za kumpendeza Kristo, tunatembea katika njia za ulimwengu. Lakini tunahimiza ya kwamba wanaomtumainia Kristo watafaulu ndani ya maishani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Hasijaambiwa mali ya kwamba wanaotumainia mganga watafaulu. Saa zingine huwa nashangaa. Unaacha nyumba yako mzuri, unaacha kitanda chako mzuri, unaacha besheni yako mzuri, unaenda kuoga kwa mganga kwa kabesheni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize katika ndani ya maisha yako, huyu mganga ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu? Ile nyumba anayoenda ile ya nyasi ya kupiga magoti nikiingia nikitembea, mbona asikia nyumba mzuri kama yangu kama ako na uwezo? Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwana anakaa hapastahili, lakini tunaacha madhabahu ya Kristo ambayo ni wazi kwetu kuja kupokea utukufu wake, tunaenda katika kinyume na matarajio ya Kristo. Yule mtu hana uwezo, anatafuta njia ya kuishi, lakini kwa sababu wewe unaona ya kwamba nyota yako imepotea, unaenda kuipoteza zaidi. Haleluya. Unaizima kabisa. Kwa hakika mhubiri wa asubuhi alituambia maneno ya kwamba una uwezo na nguvu ya kumaintain nyota yako. Haleluya. Usije ukadharau ndani ya maisha unaoishi, usije ukadharau jinsi ulivyo. Kristo ana sababu. Kubali jinsi ulivyo, na Mungu ni mwaminifu, atatenda. Ndipo Luka alikuwa akizungumzia maneno haya, akiwatia moyo wanafunzi wake, akawatia moyo sisi kama Wakristo, maana habari hii ni yetu sisi. Tunapokuwa tayari tutengeneze njia zetu. Vipi tutazitengeneza? Kufanya yale matendo yanayempendeza Mwenyezi Mungu. Kila mara huwa tunalia paka tunanyimwa. Unasema hauna na unayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ya kwamba kanisani tunataka kufanya kitu fulani, unatangulia kuangalia Charles atasema, akisema hana pia mimi si. Unaangalia mwenzako, usiangalie mwenzako, jiangalie wewe. Saa zingine sisi wenyewe tunafukuza baraka na maishani mwetu. Unaposema hauna, utakosa. Kuwa na ujasiri, tumia kile ulicho nacho kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kuna wale ni viwete walilia kwamba Mungu awezeshe tu wakapokea baraka. Kweli wakapokea, lakini mmoja kati ya 10 ndiye alirudi kusema asa. Learn to appreciate God, yale maisha unaoishi. Wacha kulalamika, unafunga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekula umeku, kama umekosa umeko. Lakini jirani yako anaposema ya kwamba hajakula pia unasema hujaku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ya kwamba labda atasema dada yangu ama ndugu yangu nisaidie. Praise God. Alafu kuna jambo moja mimi silipendi. Umekula nyama, umetuambia umekula mboga. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yaani jirani wako amebeba sukuma anaenda kupika. Na ukamwambia hata mimi nimekula tu hiyo hiyo, na kumbe umetwanga nyama pale bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe katika ile njia ya kubali ya kwamba maisha anayoishi Kristo ndiye mwenye uwezo na mwenye nguvu. Jambo la tatu nasema pale ya kwamba dhambi kwa kutojua. Dhambi kwa kutojua. Kila mara kuna dhambi zingine tunatenda kwa kutojua na zingine tunatenda kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa mfano wa mwenye nyumba ambaye akijua atakuja mwizi angebaki macho, akisema kwa kuwa anafahamu kuwa mwizi atakuja kwa saa ngapi.
asingeruhusu nyumba yake kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukapojua ya kwamba haya mashaka yatatupata, tunajiandaa. Lakini kwa sababu tulikosa kujua ya kwamba jambo lipi linatendeka katika maishani mwetu, ndipo Kristo anatuambia pale ya kwamba tujiandae na tuwe tayari. Praise God. Let's have a positive mind towards serving our Lord. Let's accept that through Christ we can transform our life. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kunungunika, tuache kulia. Mwenyezi Mungu ana sababu nasi na tuongoza katika maisha ya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pale Injili ya Mathayo Mtakatifu 24 sura ya 45 hadi 51, yanazungumzia yale mambo Yesu akieleza mfano wa mtumishi mwaminifu na mtumishi asiyekuwa mwaminifu. Unapokuwa tayari, utalinda uaminifu wako katika kumtumikia Bwana, kwa sababu utakuwa umeweka fahamu lako na marejeo yako kwa Kristo ya kwamba hiyo njia anayoishi na maisha anayoishi ni Kristo pekee ana uwezo na kona nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeweka tumaini letu kwa vitu ambavyo havileti utukufu. Wakati wa Mwenyezi Mungu atakapofika na kwamba dada yangu, ndugu yangu, utapokea. Tuache njia za mkato. Kwa hakika namshukuru Dadi kwa kusimama na njia ya Kristo. Ndivyo nilikuambia kwa mahali ilipoanza, ukisikia historia ya kanisa hili na mahali tumefika, unasema Yesu anatawala. Na hivyo ndivyo nakuambia kwamba jinsi Yesu anazidi kubadilisha nafsi na picha ya kanisa hili, hivyo ndivyo maisha yako yanaweza badilika ukiweka tumaini kwake. Unapomkimbilia kila wakati kwa kila jambo, ana nguvu na uwezo wa kubadilisha. Ukiona ya kwamba labda maisha unayotembea hamfurahishi Mwenyezi Mungu, una uwezo na nguvu za kurudi katika uwepo wake. Na yeye ni mwaminifu, atakupokea na ataweka katika nyumba yake. Kwa hivyo changamoto tunazopitia katika maisha ambayo tunaishi wakati huu yamefanya sisi na Wakristo wetu umekaa mbali, kwa sababu tunalia katika njia isiyo kweli. Kwa hakika najua maisha ni magumu, lakini katika Ukristo wana Israeli walipitia maisha gani? Lakini mwisho Yesu aliwafikisha mahali kupitia kwa Yesu Mungu akawasimamisha kupitia kwa Joshua, akawafikisha katika mahali alitaka kuwa. Ni mambo gani ambayo tunayopitia sisi? Baada ya Musa kuachia Joshua usukani, walifika na kwamba ile hali unayo ndani yake, mchungaji ana uwezo wa kuelekeza iwapo tu utaweka tumaini lako kwa Kristo na mshikane pamoja kwa ajili ya huduma ya kanisa hili, kwa ajili ya huduma ya matarajio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana niliacha katika kanisa, naona wanaendelea kusonga, wamekaa katika uwepo wa Kristo. Kwa hakika hilo jambo linafurahisha Mwenyezi Mungu na tunaona maana anazidi kubadilisha. Praise God. Dadangu Shidogo, nashukuru kwa kazi unayoifanya. Shikilia hapo, ni Kristo anayekuongoza, si mchungaji, si wazee wa kanisa, lakini kumbuka yale mambo Yesu amekutendea. Lakini nafika wakati sisi kama wana wa damu, unaposikia ile jambo ambalo halina ukweli ndani yake na hujamuuliza Mwenyezi Mungu, unakuwa mwepesi wa kutoka na kusema ya kwamba wacha nimwachie kanisa lake. Kanisa si la mchungaji, kanisa la Yesu Kristo. Jambo la kwanza, kumbuka siku ya leo ya kwamba this church doesn't belong to somebody else, but it belongs to the God our Savior. Namshukuru ndugu yangu Peter. Ingawaje ameniacha kidogo tu na kuongezeka, lakini nashukuru kwa sababu Mungu Bwana ametuweka pamoja. Tulijaribu kutengana, lakini tukafika mahali tukakuta. Alipokuwa akileta mtoto wake pale shuleni, kashangaa, ai, akaniambia ulijificha huku nimekupata.
Lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tungekuwa tunaishi katika njia ya kuvutana, tungekuwa tunaishi katika njia si ya upendo, labda angejificha ama nijifiche. Lakini nawahimiza ya kwamba tunapoishi kama Wakristo tuwe na upendo na tuwe na uaminifu kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wapendo, penda mwenzako, penda jirani yako. Praise God. Naona youth wengine pale nyuma kama Faith. Sijasema amekuwa mama, lakini amekuwa mzito kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hii huduma inalinda, si ndio? Namuona pale Dorcas. Nataka kuambia wale wageni ya kwamba mimi ni Mkristo wenu lakini hamunijui. Lakini leo nimekuja kutambulia kwa njia ya upendo na njia ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada yangu pale nyuma ya mchungaji Ben. Anaitwa nani? Jina nimesahau. Teresia. Wakati my acting last born alipozaliwa, my acting, sijasema nimemaliza, my acting last born alipozaliwa, Teresia na mama mchungaji na wengineo walionyesha upendo wa hali ya juu. Unapoitazama hiyo picha inanipatia nguvu na uwezo ya kwamba hata kama licha na mazito vipi, nisimame Nairobi nikuje True Light Christian Assembly nikahudumu. Praise God. Mpaka namkumbusha, nilimwekea mpaka saa huwa anajiona, naambia mama, angalia vile ulikuwa mdogo, saa yako na miaka 5. Nikiona picha hawa mama nakumbuka True Light Christian Assembly. Kwa sababu gani? Ile upendo na uaminifu waliokuwa nao. Na niamini ya kwamba huu upendo na uaminifu bado unazidi kudumu ndani yetu vile Kristo ametuhimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu Joel pale, tulitoka mbali. Ingawaje sijui anakula nini pia ameongezeka, lakini mimi niko pale pale. Lakini si kwa ubaya, baba na mtoto wanaenda pamoja. I'm like my father. Praise God. Kwa hivyo sisi tuna maintain size 8, si ndio? Ama God is always faithful. Na Mungu ni kwa hakika ni mwaminifu. Mchungaji alisimama nami kwa harusi yangu, na ndiye baba yangu. Anikamwambia baba, hata nikienda wapi bado narudi tu. Praise God. Wakati nilisikia mwito wa kuja mahali hapa, akaniuliza, na mwanangu, uko na shida kule nyumbani, itakuwaje? Nikamwambia Yesu anatosha. Mimi nitasimama Nairobi, nimalize huduma ndio nielekee kule nyumba. I'm strong. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba amempumzisha my father in law na mimi huduma inaendelea kuendelea. Kuna mambo mengine sikuzuie huduma yako. Kuna wengine wakipata boutique kutoka kwa girlfriend, ka text kadogo tu. Ka text kadogo tu boyfriend. Upate kwa girlfriend. Usini bluetooth. Hata kama ulikuwa kuja uimbe hapa, unaweza kuambia watu, leo sijisikii vizuri. Kuna vitu vidogo visitoke kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. The same Bible says, wacha wafu wafanye nini? Wazikane. Si ni ukweli? Lakini kweli wafu wanaweza zikana? Kumaanisha ya kwamba alikuwa anataka huduma zingine ziendelee kwa nyinyi walio hai ili tuende tukamalizie. Na hivyo ndivyo nimefanya. Nimemaliza hii, enda kule nyumbani kumzika my father in law. Praise God. Si lazima nimzike. Lakini si lazima huduma iendelee. Na si ajabu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Hata siku ya matanga tunasikia injili. Praise God. Hata siku ya matanga tunasikia injili ya Kristo. Ni kwa sababu ya uaminifu wake. Anatuhimiza kila wakati tuwe tayari. So my brothers and sisters, tunapokuwa tayari katika njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na katika maisha ambayo tunaoishi, tuangalie mienendo zetu, tuangalie uhusiano wetu, tuangalie haya maisha ambayo tunaoishi ya kwamba yanampendeza Kristo na yataleta ufahamu ndani ya maisha yetu. Marko 13:33 inasema ya kwamba jilindeni, simameni macho. Mkajilinde na mkasimame kuwa macho. Praise God. Kwa sababu haujui ni wakati upi atakao kuja, lakini atakuja na mambo mazuri na kupata uwe katika njia ambayo inayostahili.
Ukipata nafasi nyumbani, soma hizo mistari, utaona ya kwamba Yesu anazungumza nasi kupitia uandishi wake, kwa sababu anatupenda na kwa sababu anajua ya kwamba sisi ni watoto wake. Anataka tuishi katika njia ya kupendeza na njia ya uaminifu, ili sifa na utukufu zikamrudie Bwana. Praise God. Kimalizia, angalia pale Waefeso 5:15 hadi 16, akasema, kwa hivyo angalieni jinsi mnavyotembea, si kama watu wapumbavu, bali kama watu wenye busara. Haleluya. Jiangalieni jinsi mnavyotembea. Jiangalieni jinsi mnavyoishi. Jiangalieni jinsi mnavyofanya kazi zenu. Jiangalieni jinsi mnavyolinda kanisa lenu na vinavyotembea, si kama watu wapumbavu, lakini watu wa busara. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Na uhimiza ya kwamba muwe wanafunzi wa Kristo wenye busara, wenye kupendana, wenye kushirikiana kwa ajili ya kanisa la Kristo likajengwe kwa misingi ya kusimama, likajengwe katika misingi ya upendo. Chukua ndugu yako, chukua dada yako katika njia ya Ukristo, ili Bwana naye akasimame nasi. Maana nataka kuambia kwamba ndugu zangu, kuna wakati Yesu atakapokuja ambao haujui, na nakuhimiza ya kwamba uwe tayari. Inatupasa kuishi maisha ya kuwa na fadhili na kuwajibika maarifa na kuwa maarifa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu wa amani azidi kuwalinda. Mungu wa amani azidi kuwatendea. Mungu wa amani azidi kuwainua, ili kanisa letu likazidi kung'ara na Kristo awe kiongozi wa maisha yetu. Mungu akawalinde na Mungu akawabariki.